Kusahau au iwe kwa bahati mbaya. Usithubutu kusema kuhusu kipato chako. Yaani kipato chako ni siri yako. Usithubutu kumhadisia aidha rafiki yako au nani wako wa karibu ambaye hahusiki. Usithubutu, usithubutu. Ni jambo ambalo nakuambia, usithubutu. Jambo lingine ambalo hutaki kuthubutu ni kumwambia mtu kuhusu mpango wako wa uwekezaji, mpango wako wa kuwekeza, mpango wako wa kufungua duka, mpango wako wa kuweka fedha sehemu kwa ajili ya maendeleo. Usithubutu kumwambia mtu. Hilo ni jambo la kuzingatia. Yaani usithubutu, awe rafiki yako, awe ndugu yako, usithubutu kumwambia mtu. Ninaposema mtu ni mtu anayetembea. Usithubutu, never. Yaani usithubutu kwa gharama yote kumwambia mtu kuhusu uwekezaji wako. Usithubutu pia kumwambia mtu kuhusu hali ya ulinzi wa kazi zako. Hali ya ulinzi wa kazi yako, kazi zako au kazi. Usithubutu kumwambia mtu hali ya ulinzi. Yaani hali ya ulinzi, wanalinda watu wawili, hawalindi, panakuwaje. Usithubutu kumwambia mtu hali ya ulinzi wa kazi zako. Yaani kwa mfano mimi nafunga na kufuli moja na CCTV kamera mbili, moja nje moja ndani. Lakini hiyo ni siri yangu, mimi najua mimi. Usithubutu kumwambia mtu yoyote. Usithubutu pia kumwambia mtu kuhusu saving amount yako, kiasi chako ulicho save. Mimi siweki hela kwenye kibubu. Sitaki kuambia kwamba mimi siweki hela kwenye benki za kawaida kawaida. Sitaki kuambia mimi siweki hela kwenye, lakini siwezi kukuambia kwamba mimi nina kiasi gani kwenye akaunti yangu. Usithubutu kumwambia mtu kuhusu kiasi cha pesa ulichowahi kutunza kwenye akaunti yako. Pia usithubutu kumwambia mtu kuhusu hustle zako, yaani namna ulivyopambana mpaka ukafikia hapo. Usithubutu kumwambia mtu namna unavyopambana. Usithubutu, hiyo ni siri yako, wewe ndio unajua. Mimi naendesha bodaboda, watu wengi hawajui mimi ni dereva bodaboda, lakini sithubutu pia kuwaambia watu. Wananiona niko ofisini kama hapa, lakini mimi ni dereva bodaboda professional kabisa. Najua ni vichochoro vingi vya mji huu, najua vichochoro vingi vya miji mingine, Mbeya, ukiniuliza kuhusu Moshi, Mwanga, kote napajua vichochoro vyake. Lakini hiyo ni hali ya hustler zangu. Siwezi kuthubutu kumwambia mtu kuhusu mtu yoyote. Usithubutu kutoa siri za bosi wako. Yaani siri za bosi wako usithubutu, yaani usithubutu. Bosi wa ofisini kwako, kwa mfano bosi wangu mimi zamani alikuwa ni anauza duka, alikuwa anagombana na mke wake, lakini sikuwahi kuthubutu kumwambia mtu kwamba yule anagombana, anapigwa au anafanyaje na mke wake. Hiyo ni siri za ya bosi wangu. Nikiwa nafanya kazi ya udereva, sithubutu kutoa siri za bosi wangu. Unamwendesha dereva hivi unaanza kutoa siri zake. Bwana, jana nimesikia na wanaongea na mama mdogo kuhusu hichi au anaongea na mheshimiwa kuhusu hichi. Siri za bosi wako usithubutu kuzitoa, hizo ni siri zako. Siri za kwake ni siri zako. Ukithubutu kutoa siri ya bosi yako umekiuka masharti. Usithubutu kabisa.